Lakini wanaowatuma wanashindwa kufanya kazi. Wao wametumwa wafanya kazi, lakini wanaowatuma na wao wafanye kazi. Pongezi kwa Azam FC, wameshinda mechi. Karibu mwanangu.
Fumau, tupe shairi leo la baada ya mechi na Azam. Unaweza kuambia nini wanayanga kwa njia ya shairi?
Kwanza niseme tumepoteza na Azamu kwenye mchezo wa leo, ilikuwa siku ngumu na haya ndiyo matokeo. Kwa hiyo sisi tutajipanga mchezo ujao bado.
Shairi mbona fupi? Shairi halina nakshi nakshi.
Shairi alina nakshi nakshi unataka na sasa.
Halina
Jamani, nimesemaje? Ilikuwa siku ngumu kwenye mchezo wa leo, tumepoteza na Azam, tutajipanga wakati ujao, hakuna wa kumlaumu. Haya ndiyo matokeo. Mechi zijazo tutacheza vizuri. Kuna la ziada
Mechi zijazo.
Swali la mwisho, wakati tunaingia ulituambia kwamba leo mnapata matokeo mazuri.
Yes.
Uliona kitu gani?
Squad niliwaambia kwamba quality yetu ni kubwa sana, na nyewe wenyewe mmeona kama tumepata redi kipindi cha kwanza dakika kama ya 20, lakini kilichokuja kutokea dakika 80 Azam yeye ndo alikuwa anakuwa anaomba maji, yani yeye ndo anapoteza muda, pamoja na kwamba Yanga tuko pungufu, si ndo tunatengeneza nafasi. Umeona nafasi ya Kibabage, ya Azizi, nafasi nyingi sana tumetengeneza tukiwa pungufu. Quality yetu ni kubwa sana, yani hiki wanaweza wakifanya hata mara 10, lakini kama Azamu mwenye quality ile, umeona namna ambavyo amepata tabu. Sisi tuna uwezo wa kucheza pungufu na vilabu vingi tu na bado tukapata matokeo. Kwa hiyo niliwaeleza kwa sababu tulikuwa na quality kubwa na tuna nafasi ya kufanya vizuri, kwa sababu kupoteza mechi kwenye ligi haupotezi focus ya kuwa bingwa. Tumepoteza mechi lakini bado tuko kileleni. Au kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kutushusha pale atushushe. Yaani kama kuna mbabe anaamini kwamba Yanga leo tumefungwa, yeye ana uwezo wa kutushusha, atushushe.
yoyote? Na hizo akili wanazomadunduka mpaka sasa hivi, yaani wanaamini kwamba sisi ndio ubingwa tena basi.
Yeah. Yaani kama wana nafasi ya kutushusha watushushe, lakini sisi tunaamini sisi ni mabingwa na nafasi yetu ya ubingwa iko pale pale. Asante sana.
Tena aliwa favor Yanga Dar es Salaam Young Africans kwa sababu kuna tukio ambalo mimi kwa jicho la nyama nimeliona. Ilikuwa Mudathiri haya amemdondosha Jibril Sillah, ilikuwa ni tuta lile. Ilikuwa ni tuta. Na ukiangalia kuna maeneo ambayo kibinadamu alikwenda kufeli. Kuna baadhi ya matukio ambayo kwenye kutoa kadi za njano ilikuwa haendi kwa usahihi, kwa sababu kuna tukio ambalo kwamba Khalid Aucho alicheza faulu, lakini yeye sisi mimi nilivyomtafsiria kwenye kumpa Dickson Job ile kadi ilikuwa labda alimwataki Arajiga kwenye kauli ambazo sio, lakini ilikuwa Dickson Job alikuwa yeye hahusiki katika ile contact ambayo alicheza Khalid Aucho.
Okay.
Kwa hiyo kibinadamu naweza nikasema Arajiga kwa mechi zetu za kibongo bongo, Arajiga amechezesha mpira mzuri.
Amecheza mpira vizuri.
Naam.
Bado Yanga wanadaiwa kwenye eneo la ushambuliaji. Ameonekana Gamondi mara baada ya kupata ile kadi nyekundu kuamini zaidi viungo. Pengine umekiona kipi kwenye hichi?
Ndio maana nakuambia kwenye uzalishaji wa mashambulizi, yani ujenzi wa mashambulizi wa Yanga sasa ilikuwa asilimia kubwa wameimarika nyuma. Eneo la ushambuliaji likawa limeenda kuharibika kimipango. Kwa hiyo Yanga walikuwa wanacheza total football kuhakikisha kwamba wanakuja kukaba na kuondoka kwenda wote kwenda kuwataki Azam FC. Lakini mimi naamini katika hayo inategemeana sasa utimamu wa wachezaji wa Azam ulikuwaje, na kwa sababu wametoka kufungwa kwenye mechi ya Ngao Jamii goli 4. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji sana heshima mbele ya mabingwa wao watetezi. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga sehemu ya kwanza ambayo ilikwenda kuferisha kupata matokeo maeneo kwenye mechi ya leo ilikuwa ni red card ambayo ilimtoa kabisa Gamondi kwenye mipango yake.
Okay. Gamondi jana alisema kwamba kucheza mchezo wake wa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex yeye aridhiki nao kabisa. Pengine hichi ndicho kitu ambacho alikiona before ya matokeo ya leo.
Alafu kitu kingine ni maandalizi, kwa sababu unapojaribu kuandaa mechi yako ukiwa unaenda kucheza mechi inatakiwa uiandae mapema. Ndani ya wiki hiyo unajua kwamba unakwenda kucheza wapi, kwa sababu hii mechi tulikuwa tunaifahamu inaenda kucheza Benjamin Mkapa, lakini ghafla imekwenda kubadilika kwamba inacheza Chamazi kwa sababu kesho national team inacheza. Kwa hiyo na uwanja wetu tunaenda kufanya marekebisho, hauwezi ukapokea mechi kama hii ya dabi ya Mzizima icheze, alafu kesho pia tunahitaji mechi hiyo ngumu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo pitch ya uwanja wa Benjamin Mkapa ipo kwenye matengenezo, kwa hiyo isingeweza kuhimili ndani ya dakika 180. Kwa hiyo yote kwa yote Hiki kilichotokea ana haki ya kuongea kitu kama hicho Gamondi, kwa sababu yeye ndo mpanga mipango ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini ana pointi ya msingi sana, ana hoja ya msingi katika hilo yeye kama kocha lakini sio kigezo sana cha kuweza kuja kukosa matokeo. Mimi naamini kitu ambacho kimeweza kumnyima matokeo ni mipango ambayo red card ya mapema kabisa ya Ibrahim Bacca ndio ilimtoa katika njia. Yote kwa yote, mimi kama shabiki wa Simba na pia kama mdau wa mpira nasema baadhi ya mashabiki wa Yanga wasiwe wana maneno ya kuwatoa baadhi ya wachezaji wao. Hiki kilichotokea ni mpira, na mimi hiki kilichotokea tarehe 19 pia nililala mapema. Kwa hiyo mimi naamini wana timu nzuri, wanaweza kufocus kwa hizi pointi mbili pia zinaweza zikapa matokeo chanya sana.
Okay, bwana, shukrani sana.
Asante sana bro.
Kuona kabisa kwamba ni hatari, ni hatari kabisa kwenye ligi yetu, na tunaomba tu Mungu kwamba Gamondi anunuliwe sehemu nyingine aondoke, maana Gamondi na engineer ndo wanatunyanyasa, wanatuchachafya kwenye hii ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo engineer naye apate timu huko nje Ulaya akasimamie aende, na Gamondi naye atoke aende huko, lakini la sivyo watatusumbua.
Watawasumbua. Kwa msimu huu ubingwa uoni kwa upande wa Simba?
Watatusumbua sana. Ya we hamna. Hamna.
Ubingwa kwa Simba hamna ubingwa?
Ubingwa. Ubingwa hamna mwanangu. Wewe tusidanganye kwa sababu sisi hatuna quality ile ambayo tunasema tunachukua ubingwa. Bwana Yanga wana quality. Unamtoa huyu ukimweka huyu ana quality, ukimtoa ukimweka una quality. Sisi tulipokuja kukosea kumwachia Clatous Chota Chama, oa yule mtu ni fundi, haijawahi kutokea. Yule mtu ni fundi, sehemu yote anacheza na mpira wote anacheza. Wewe mwenyewe unaenda kuona kabisa vitu anavyovifanya pale uwanjani, anapunguza watu, anafanya kila kitu. Na Chama akiwepo uwanjani watakabwa na zaidi ya wachezaji wawili watatu. Lakini sisi tumeenda kumwachia Chama, tumemchukua nani Ahoua, lakini unaenda kuona kabisa quality ya Chama bado Simba ilikuwa inahitajika sana sana sana, 100%. Umeona?
Bwana, shukrani.
Mimi nashukuru bwana. Kuona kabisa kwamba ni hatari, ni hatari kabisa kwenye ligi yetu, na tunaomba tu Mungu kwamba Gamondi anunuliwe sehemu nyingine aondoke, maana Gamondi na engineer ndo wanatunyanyasa, wanatuchachafya kwenye hii ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo engineer naye apate timu huko nje Ulaya akasimamie aende, na Gamondi naye atoke aende huko, lakini la sivyo watatusumbua.
Watawasumbua. Kwa msimu huu ubingwa uoni kwa upande wa Simba?
Watatusumbua sana. Ya we hamna. Hamna.
Ubingwa kwa Simba hamna ubingwa?
Ubingwa. Ubingwa hamna mwanangu. Wewe tusidanganye kwa sababu sisi hatuna quality ile ambayo tunasema tunachukua ubingwa. Bwana Yanga wana quality. Unamtoa huyu ukimweka huyu ana quality, ukimtoa ukimweka una quality. Sisi tulipokuja kukosea kumwachia Clatous Chota Chama, oa yule mtu ni fundi, haijawahi kutokea. Yule mtu ni fundi, sehemu yote anacheza na mpira wote anacheza. Wewe mwenyewe unaenda kuona kabisa vitu anavyovifanya pale uwanjani, anapunguza watu, anafanya kila kitu. Na Chama akiwepo uwanjani watakabwa na zaidi ya wachezaji wawili watatu. Lakini sisi tumeenda kumwachia Chama, tumemchukua nani Ahoua, lakini unaenda kuona kabisa quality ya Chama bado Simba ilikuwa inahitajika sana sana sana, 100%. Umeona?
Bwana, shukrani.
Mimi nashukuru bwana. Kuona kabisa kwamba ni hatari, ni hatari kabisa kwenye ligi yetu, na tunaomba tu Mungu kwamba Gamondi anunuliwe sehemu nyingine aondoke, maana Gamondi na engineer ndo wanatunyanyasa, wanatuchachafya kwenye hii ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo engineer naye apate timu huko nje Ulaya akasimamie aende, na Gamondi naye atoke aende huko, lakini la sivyo watatusumbua.
Watawasumbua. Kwa msimu huu ubingwa uoni kwa upande wa Simba?
Watatusumbua sana. Ya we hamna. Hamna.
Ubingwa kwa Simba hamna ubingwa?
Ubingwa. Ubingwa hamna mwanangu. Wewe tusidanganye kwa sababu sisi hatuna quality ile ambayo tunasema tunachukua ubingwa. Bwana Yanga wana quality. Unamtoa huyu ukimweka huyu ana quality, ukimtoa ukimweka una quality. Sisi tulipokuja kukosea kumwachia Clatous Chota Chama, oa yule mtu ni fundi, haijawahi kutokea. Yule mtu ni fundi, sehemu yote anacheza na mpira wote anacheza. Wewe mwenyewe unaenda kuona kabisa vitu anavyovifanya pale uwanjani, anapunguza watu, anafanya kila kitu. Na Chama akiwepo uwanjani watakabwa na zaidi ya wachezaji wawili watatu. Lakini sisi tumeenda kumwachia Chama, tumemchukua nani Ahoua, lakini unaenda kuona kabisa quality ya Chama bado Simba ilikuwa inahitajika sana sana sana, 100%. Umeona?
Bwana, shukrani.
Mimi nashukuru bwana. Kuona kabisa kwamba